Limbo, tambua kwamba mimi ni dada yako.
Alafu Limbo, kwa nini unapenda kujibishana na dada yako wewe?
Kazidi.
Kama kazidi basi mpunguze. Huyu ni dada yako alafu ni mkubwa kwako. Mwanangu, una matatizo gani wewe? Eh? Mnagombana gombana kwa nini?
Mama, inawezekana na huyu mmoja wao. Mimi nenda zangu ndani.
Maana naona umekasirika, kitu sio chako umekasirika. Ah. Watu zangu kwa nini hampendani jamani? Eh?
Kazidi.
Kazidi wapi? Basi mpunguze kama kazidi. Ah. Sio mdogo wewe.
Lingala, leo nataka tuongee kirafiki zaidi kati yangu mimi na wewe. Nakupa onyo tu. Kumbuka wewe ni kijana mdogo sana. Kwa hiyo haya ambayo unayafanya wewe, achana nayo kabisa kabisa. Taarifa zako nimezipata kwa mzee Madungu. Alishazungumza na wewe lakini ukamkaidi. Sasa hayo unayoyafanya hawakuwahi kufanya babu zako, baba zako wala bibi zako. Kwa huko ambapo wewe unataka kuelekea si pazuri kabisa. Achana nao kabisa kabisa. Kuja kupotea. Sijui utakuwa umeelewa vizuri au utakuwa umeelewana.
Kwani mkulima akitumia mali zake za shambani ni dhambi?
Si dhambi.
Basi umemaliza. Nimekuelewa, wewe nenda.
Sawa. Mimi nakwenda. Lakini kabla sijakwenda nikwambie kitu. Kichefuchefu si kwa mwanamke mjamzito peke yake. Kinaweza kumkuta mtu yeyote yule. Siku njema.
Limbo, Limbo, Limbo! Wajawazito wote wenye mimba zisizo rasmi wanahitajika waende wakauawe. Mpelekee taarifa mtoto wa chifu, na usipofanya hivyo madhara makubwa yatatokea kwenye kijiji hiki. Sawa?
Wenyewe Bikitu, Bikitu upo?
Wow.
Ai, na umejichimbia.
Niko na kazi zangu huko ndani mwenzangu. Ah. Bichato huyo.
Eh, ndio mie.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya za huko.
Safi, sijui nyie hapa.
Salama. Haya. Vipi, kuna jipya?
Ah, takusakana jipya tena. Mwenzangu, kuna kipya kwenye kijiji. Kuna msichana ana mimba.
Haya.
Huyu mwenye mimba nani?
Ng'uku.
Bibi Nguku.
Na mimba sio mumewe.
Mama yangu. Mwali hilo tatizo.
Alafu mwanamume wake hayupo hivyo. Kama unavuja kijiji kwetu mwenzangu ya aibu. Na mila zetu hizi itakuwaje?
Na aibu sio ndogo.
Mimi nahisi malezi bora hana kwao.
Umeshaanza na wewe.
Mimi nakwambia ukweli, lakini malezi nilolea wanangu hakuna atakayepata mimba isiyokuwa na baba hapa hata siku moja. Wanangu nimewalea vizuri, tena nimewalea vema. Unajua kulea, mafunzo yote nimewapa. Hayatontia aibu hata mtoto mmoja katika kijiji, mimi nakataa. Najiamini kwa malezi yangu.
Bichatu. Hata mwenzio hakupenda hiyo aibu imkute, lakini ndio mtoto kashafanya. Usimhukumu mtoto wa mwenzio. Wanasema usitukane wakunga na uzazi ungalipo, ndugu yangu. Wewe una watoto wa kike, hujui kesho yako, hujui kesho ya watoto wako, ndugu yangu.
Mwanangu kujiamini lazima, kwa sababu naongea wenyewe wananisikia na ninawalea kwa upendo na kwa staarabu. Kwani wasinisikie? Nishawaambia mkinitia aibu katika kijiji hiki mtakufa, na amenielewa.
Nikutakie heri mama mwenye watoto wenye malezi mema.
Sijui unaonaje?
Hey.
Samahani muonaji, kuna mambo nimeyasikia sana katika tawala na ndiyo maana nimekuja hapa kupata majibu yaliyo kamili. Nasikia mizimu imekasirika sana. Ni kwa nini?
Ni kweli mizimu imekasirika mno kama ulivyosikia, na hasa kwa ajili ya yale makosa yako ambayo umeyafanya porini. Ili haya makosa yafutike, yasitoke nje, wewe unatakiwa kutembea na mimi,
Hapana mzee Madunda, siwezi kufanya hivyo.
vinginevyo yatafika kwa kaka yako,
Mzee Madunda, usinisemee kwa kakaangu.
yatafika vinginevyo kama ninavyokueleza. Tembea na mimi, haya maswala yawe yamekwisha, na yataishia hivi leo hii, hayatatoka nje. Karibu.
Mme wangu,
Nakusikiliza mke wangu.
mimi nina ujauzito wa mwezi mmoja, na wewe toka ukamatwe na mtoto wa chifu ni miezi 6 imepita. Hilo litatuletea matatizo mimi na wewe, kwa sababu inafahamika kijakazi yoyote aliyepo kwenye himaya ya chifu haruhusiwi kutoka nje ya himaya hiyo, na kama itajulikana na mtoto wa chifu kwamba wewe ulikuwa unatoka kisiri na kuja kukutana na mimi, tutapata adhabu kubwa. Kwa hiyo nimefikiria, nimewaza, nimeona kwamba suluhisho tutoroke tu hapa.
Sawa mke wangu, mimi nimekuelewa.
Mizigo itatuchelewesha, sio kitendo cha kuchelewa, ni muda huu.
Mzee Madunda. Mzee Madunda.
Eh.
Nimemleta ama.
Ndio, karibu. Karibu.